Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Leo nimepata fursa ya kukutana na Mnandi Junior. Gumzo lililoko hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na hawa mashabiki wa Simba. Mnandi na wenzie waliweza kutoa kauli tata wakimtaka mwenyekiti wao wa klabu Murtaza Mangungu aweze kujiuzuru kunako klabu ya Simba. Sasa nimekutana naye hapa bwana Mnandi Junior kwenda kuzungumza naye kunagaubaga kuhusiana na hili ambalo linaendelea kuzagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fresh, niko good kabisa, sijui kwa upande wako.
Bwana mimi niko sawa kabisa. Bwana, tukianzia na press yenu ambayo mliifanya, mlitoa kauli nzito na tata mkimtaka na kumlazimisha niseme mwenyekiti wa klabu yenu ya Simba Murtaza Mangungu aweze kujiuzuru na kuachia nafasi. Kwa nini nyinyi wana Simba mmefikia hatua hii na kumtaka mwenyekiti wenu wa klabu aweze kuondoka ili hali yeye ameweza kuifanya Simba ifike mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kujenga historia mpya kabisa ndani ya kikosi chenu cha Simba?
Kikubwa kabisa kinachoisukuma Simba wanachama pamoja na mashabiki kuwa hatuna imani tena na viongozi wa klabu ya Simba. Kwa nini tusiwe na imani nao? Tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo, lakini kabla mara 4 ndani ya msimu wa kwanza, msimu wa pili wakawa wanatuambia tu kwamba tunajenga timu, msimu wa tatu tunajenga timu, huu msimu wa 4 unajenga timu, mwakani unataka kujenga nini? Gorofa? Maana ile kujenga timu hiyo unataka kujenga gorofa? Kwa sababu kila mwaka tunaona wachezaji wanaondoka, wanakuja wapi? Yaani wanaondoka wengi, alafu wanakuja tena wengi. Maana timu haiwezi kutengemaa. Ondoa baadhi sehemu zenye mapungufu, lete hao watu, ongezea na nyama ili tufike nchi ya ahadi. Lakini tunaona wanatimu wa vikosi kila siku. Msimu wa mwaka jana walituongopea kwamba kuna maduka. Iwe sababu mpaka Aishi Manula leo anaondoka Simba msimu mzima wa kucheza kwa sababu yeye kahusika kwenye maduka, kwa sababu kaingia kwenye mfumo. Umeona, lakini yeye ndio golikipa bora hapa Tanzania, hakuna golikipa mwingine yoyote. Lakini leo yule pale amerudi kwenye viunga vya nyumbani Azam FC. Lakini Manula mpaka leo pengine Simba asingehangaika kuleta golikipa wa kigeni. Bado tungeendelea kuwa na golikipa yule yule kwa sababu tumeshiriki naye kwenye mashindano makubwa barani Afrika, back to back tukiwa na Aishi Manula. Lakini mpaka leo hii Manula ameonekana chawa, hafai, kwamba ni duka, kina Chama maduka, kina Saido Ntibazonkiza maduka, waondoke Simba, akina Jonas Mkude. Lakini mwisho wa picha sisi tumeondoa bidhaa dukani, maduka yalikuwepo. Sasa tunataka kuhamisha sasa maduka yenyewe, tunavunja, tunaondoa kabisa maduka yenyewe, vibaki kwa vyumba vya kulala. Hakuna kuwa na frame tena pale. Kwa sababu tukiendelea kuweka frame bado tutakaribisha tena wizi uendelee ndani ya Simba. Ndio malengo yetu makubwa. Na ndio maana tumeitisha ile press kwa nia njema tu, na kila mmoja ambaye tulikutana pale alizungumza engo yake maalum. Hatukuzungumza engo moja. Kila mmoja alipewa engo yake na alizungumza engo yake. Na tukamaliza. Baada ya pale mitandao ikachafuka, yani mitandao imejamu ya kijamii. Yani habari nyingine zote tulizizima. Mpaka kufika leo hii habari zote tumezima. Jana umeona wameitisha press wale kikundi cha wazee, ile tunaita sio press, ule kikao cha harusi. Kile walichoitisha kile jana, kile ni kikao cha harusi. Wewe unaenda kusema unaenda ukumbini, ukumbini kuna masofa. Wewe ushakuona ukumbini kuna masofa? Mnyasa Media. Kushaona ukumbi una masofa? Ule sio ukumbi. Sawa? Ile ni seble ya mtu. Kwa umeenda sebleni kwenda kuitisha kile kikao chao cha harusi. Kama wanaozesha wana mabinti wanaozesha wale wazee, watu waambie sisi tuna vijana wetu hawajaoa. Waende wakachukua wake pale.
Bwana Mnandi Junior, muda mchache uliopita nimemsikia mwenyekiti wenu wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akizungumza na moja ya chombo cha habari akisema kwamba miongoni mwa nyinyi ambao mnampinga sio wanachama wa klabu ya Simba, kwa sababu yeye anasema kwamba wanachama wa klabu ya Simba wanajua kanuni na taratibu namna gani ya kufikisha malalamiko yao kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Hili jambo nyinyi mnalizungumziaje?
Yeye ndo mtu wa kwanza sio mwanachama wa klabu ya Simba na astahili kuwa kiongozi wa klabu ya Simba. Kwa sababu katiba inasema ukishamalizika uchaguzi mkuu, sawa, wa viongozi wa juu, mchaguzi unaofuata ambaye wao klabu watakuwa wasimamie ni uchaguzi wa matawi. Uchaguzi unaofuata ni ngazi ya wilaya. Uchaguzi unaofuata ngazi ya mkoa. Tumuulize Murtaza Mangungu toka ameingia madarakani, alishawahi kufanya hizo chaguzi? Kama hajafanya, yeye mwanachama klabu ya Simba. Yeye yupo kwenye katiba ya klabu ya Simba. Maana yuko nje ya katiba. Simba sasa hivi haiongozi kwa katiba. Simba sasa hivi inaongozwa na mihemko. Yaani mtu akatunga kanuni yake nyumbani kwake kaileta ndani ya klabu ya Simba ndo anaongoza Simba. Lakini Simba hakuna katiba inayoongoza Simba mpaka sasa. Hiyo katiba maana wenyewe washaikeuka, washaivunja. Wewe sasa utakumwambia mtu sio mwanachama. Yeye mwenyewe wa kwanza ndio sio mwanachama wa kwanza. Simba Sports akae kushoto. Na ndio maana tumwambia tuachie timu yetu. Wakati anakuja kuomba kura kutuambia sisi sio wanachama.
Kwani
Alikuja mwenyewe, kila tawi alitembea na kuomba kura mikono nyuma. Anataka uongozi. Mbona kusema yeye sio wanachama wa klabu ya Simba? Kaja kumwomba kura nani? Au alienda kwenye viwanda vya Dewji kuomba kura?
Kwa hiyo bwana
Ngoja, subiri. Ulimuona Mangungu alienda kwenye viwanda vya Dewji kuomba kura kwa wafanyakazi wake, ulimuona? Ulimuona Murtaza Mangungu alienda kwenye viwanda vya Dewji kuomba kura? Kura alienda kuomba wapi?
Fomu ya uchaguzi alienda kuchukua kwa Mohamed Dewji. Asitaki kuleta habari za kinafiki na sio za uchochezi. Tayari anatengeneza mazingira, taarifa tulizokuwa nazo mpaka sasa, baada ya press yetu ya majuzi, baada ya kutikisa nchi, sawa, akaanza kuzipigia simu media, kawatuma watu wake, sawa, wapigie simu media ili mradi zile media ndio wasema kama zikienda tena kwenye press nyingine ya wana Simba, basi wakae wakijua wao hawatapata vile vikadi vya kuingilia uwanjani kwenye Simba Day na wasirekodi tukio lolote msimu ujao. Sasa sisi tumwambie vile vyombo hawajaviajiri Simba. Vile vyombo vina mabosi wao wenyewe wamejiajiri, wanafanya kazi kwa ajili ya kuripoti habari iliyokuwa njema na isiyokuwa njema, ili watu waifanyie kazi. Na ndio maana kile kinaitwa chombo cha habari kwa ajili ya kuleta habari kwetu kwa jamii tu tukidadavue. Wewe unaenda kumwambia mtu wewe sikupi kadi ya kuingilia uwanjani na usirekodi vitu vangu. Hakuna mamlaka hayo. Hayo mamlaka hakuna. Sawa, hakuna chombo amekiajiri Simba. Chombo chao tunakijua kile. Simba Sports Club tunayo media yetu. Ile ndio unaweza kaiwekea mamlaka isituoje. Uliiona media ya Simba pale? Tulikofanya press uliona? Eti Mnyasa Media. Uliona media ya Simba pale?
Bwana,
Ah, nijibu kwanza, uliiona media ya Simba kwenye press yetu?
mimi binafsi sikuiona.
Ile ndio ina mamlaka wao kuipangia, lakini hawana mamlaka kuwapangia watu nyumbani kwao na mamlaka yao eti na vyombo vao, eti sikupi kadi. Kama wewe utoi kadi ndio wao wasiripoti habari. Nyie mnaripoti habari mnaambia wasije kwenye Simba Day.
Lakini bwana Mnandi
Hiyo Simba Day mnakaa na nani?
Junior, kwa nini nyinyi mashabiki wa Simba na wanachama mnafikia hatua hii ya kuweza kurusha lawama kwenye uongozi wa klabu yenu ya Simba? Na ukiangalia Simba imeweza kufanya usajili kwa maana ya kujenga timu na matunda yameanza kuonekana. Huoni kwamba mnaonekana kama nyinyi mnakuwa kama wasaliti kwenye klabu yenu ya Simba na kuonekana kama mnatumika na upande wa pili?
Nani msaliti?
Nyinyi ambao mnampinga mwenyekiti.
Sisi au Mangungu na watu wake? Mangungu tukio alilofanya kwenye dabi, kwa viongozi wote waliopita, hakuna kiongozi aliyofanya ule utoto. Alafu vile vizee vinajiita kwamba sio wazee wa Simba, vile sio vizee vya Simba. Vile vinajua pale kuna NSSF, hakuna jengo la NSSF pale Msimbazi. Pale hakuna jengo la mafao wazee kwenda kuchukua pale mafao, wakatafute jengo la mafao kwa Mangungu, sio Simba. Maana anawatuma ili kwenda kuharibu slogan ya Simba. Slogan yetu ni Simba nguvu moja. Sasa wale wazee walichokifanya jana, ile Simba nguvu moja, si Simba namba 11 ile. Sasa ile namba 1 iliyobaki tunataka tuimalize na tutaiondoa tu. Tukwambie Mangungu, hao watu wako uliowapa taarifa wavipigie simu vyombo vya habari, sawa? Sisi tukiviita visije, vile vitakuja kwa sababu vile haviji bure. Wale ulioona pale media karibia 30 zote zile zimeondoka na hela. Sio kwamba unaona Simba haina hela, sisi tuna hela.
Bwana, nyuma yenu uko nani bwana Mnandi Junior?
Sasa wewe umetuambia sisi nyuma yetu yuko nani? Tumuulize Mangungu nyuma yake yuko nani? Usituulize sisi kwanza. Muulize yeye anaotaka anaokataa kutoka madarakani. Nyuma yake yuko nani? Kwa sababu sisi ndio tulomweka huyo. Sawa, wewe muulize Mangungu, wewe nyuma yako yuko nani anakufanyia ule jeuri ya kujibu chiti? Oh, mara unajibu wewe, mtu akisema analalamika wewe sio Simba kajipaka rangi ya Simba. Wewe umejipaka rangi ya nani? Ya nyoka. Alo, usituletee habari za ziaka na dharau na kebei. Taarifa tunayo na tutatamba nayo. Taarifa tumeshaipata na tunapita nayo. Yaani sisi tunayo, wewe mguu kwa mguu, ukitoa tunaweka. Sawa? Yaani ukitoa mguu sisi tunaweka. Yaani hao tunao. Place moja tu wanatetemeka kama manyingu kwenye miti kila kona wanaitisha vigenge. Maana zile place vile vigenge vile. Mtu anakaa, oh, hao sio wanachama. Ah, yule alijitokeza anajifanyia yeye mjumbe wa katiba. Leo nimempigia simu mapema sana asubuhi kama mjumbe wa katiba, mimi nataka tuelekezane moja mbili. Analuka anakata simu. Wewe unakataje timu simu? Tulia tuelewane. Wewe umeitishwa pale kwenda kuongea tofauti. Eti wametoka kwenye kigenge chao cha kikao cha harusi, wanatoka nje ya kile kipresi chao off mic, wanakubaliana wanakaa njia moja na sisi. Lakini wakiwa pale kwa vile 200 wanavyopewa wanaenda kuongea uni. Ah, leo unapewa 200 unaenda kumtetea Mangungu. Akati kafanya utoto wa kutupa. Je, Mangungu atadumu Simba milele?
Bwana Mnandi, bwana Mnandi Junior bwana.
Jiulize, wana Simba wanakufuatilia wewe. Wewe watakujua tena wana Simba mtu wewe?
Hizo hasira zenu ni kwa sababu ya kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo.
Hicho sio kufungwa na Yanga tu. Hakuna alichokitimiza Mangungu katika sera zake zote alizoomba kula. Kula hajaomba kwa Dewji. Nilikuuliza Mangungu wakati anaenda kuomba kula, alienda kwenye viwanda kuomba kula kwa wafanyakazi wa Dewji? Eti Mangungu anaenda kuomba kula wapi? Au anaenda kuomba kula kwa Kilwa? Sasa anaomba kula kwa wana Simba. Sasa alitembea kwenye matawi. Leo anaweza kusema kwamba hao sio wanachama. Yeye mwanachama. Kama uliona sio wanachama, mbona ulikuja kuchukua fomu? Unaongozaje taasisi ambayo haina wanachama? Kwa hiyo sitaki kutuona sisi kama tunauelewa. Sawa? Sisi tushaamua ubaya na ubaya utaonekana. Lile neno ubaya ubwela, lile wamelianzisha kwa ajili kuwaondoa wao na tunawaondoa. Lile neno ubaya ubwela lile linawaambia kwao tunawaondoa.
Lakini amuone kwamba mnavunja katiba na kanuni za soka kwa maana ndani ya klabu ya Simba.
Simba iongozwi na katiba, naomba nisikilize. Mpaka sasa Simba iongozwi na katiba. Simba inaongozwa na kikanuni tu, mtu kakitunga nyumbani kwake na kileta Simba. Katiba inasema kwamba viongozi mkishawachagua, uchaguzi unaofuata ngazi ya matawi, uchaguzi unaofuata ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Muulize Mangungu kashafanya hivyo toka ingia madarakani? Kashaye kufanya hivyo? Leo kateuliwa mwenyekiti wa mkoa Said Fella, katolewa nani Don King ambaye naye alikuwa jana pale kapewa 20% anaongea uhuni pale. Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Alikuwepo pale jana kwenye kikao chao cha harusi. Sawa, kateuliwa Fella. Haya, Fella katoka tawi gani? Kachaguliwa na nani Fella? Kwa hiyo wale watu wao ambao wamewachagua mpaka leo hakuna kiongozi wa wilaya yoyote mpaka saizi ambaye kasimama Yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba tulikuwa tunatafuta adui ya Simba yuko wapi? Adui ya Simba leo wanaonekana kila siku wanaibuka. Kila siku wanaibuka. Na kuna watu ndani ya siku mbili hizi tulikuwa tunawapenda sana ndani ya Simba, nao tunapita nao. Wapo kuna watu tulikuwa tunawapenda sana. Kuanzia kesho na siku zijazo utasikia tunapita nao. Washakuwa machawa, tushawajua. Sawa, unaambia ukitaka kujua adui yako, choma moto kichaka. Kinyonga sana nyata yule. Yule mkuti pale anapotoka nduki yule. Hakuna madoido tena. Ndio saa hizi sasa. Adui zetu wote tunawaona. Kwa saizi watu wanaitisha tisha vikao vya harusi, eti unaita press, press na media 8. Ile press ile. Press tumeitisha sisi. Media 1000 zimejaa mzigo huu. Ule ukipewa Mnyasa Media ubebe ule. Ule hata dakika 5 umalizi. Hata hapo kona hapo sheri ufiki hapo. Hapo ufiki hapo. Unafanya masiara eti media 8. Alafu watu wanasema hadi wanawalinda nje. Sasa mnawalinda mnaogopa nini? Sasa tulikuwa na nani anatulinda hapo? Vile vyombo vya watu thamani yake shilingi ngapi viliojazana pale? Sisi tutakuwa tuwe na ulinzi nje wa kutosha. Lakini uliona ulinzi pale? Tulikuwa sisi tu. Kwa sababu tunajiamini. Wenye timu yetu hakuna kutubuguzi. Tunazungumzia klabu yetu. Sasa hao wahuni hao wanaojitokeza kuwabeba beba watu, wanawatangazia watu wahame timu wakatafuta timu, sasa watahama wao. Huu slogan yetu ambayo tunaianzisha sasa hizi. Sawa? Ni slogan ya kusema operation safisha kausha damu wote.
Bwana, sasa katika hali hii nyinyi wana Simba mwisho wa siku itakuwa ni nini? Kwa sababu mnaelekea kuanza msimu mpya wa mashindano kwa maana ya ligi. Sasa haya mazingoombo ya kurushana rushana maneno haya nafikiri sio mema sana kwenye kuelekea msimu ujao.
Haya mema sana. Tumevumilia vya kutosha. Wao walichukulia si kwamba sema boya. Hatuwezi kuongea. Tulicheza mechi ya kimataifa dhidi na nani hawa? Wydad Casablanca. Golikipa Ali Salim walitutoa kwa mikwaju ya penalty pale Mohamed wa 5. Tunarudi tulikuwa na mechi na Namungo ya ligi. Bado tulikuwa na nafasi ya kuwania ubingwa. Wachezaji 8 wakawekwa benchi. Tunakuja kuuliza, Juma Mgunda anatoka anajibu kwamba wachezaji wana kadi, wachezaji 8 wana kadi zote za njano. Wamepewa lini wachezaji 8 kadi za njano? Sasa tulikuwa kama wajinga tukakaa kimya. Tumeenda kucheza mechi ya FA kule na Ngwanda sijaona na Azam. Tukapigwa chuma 2-1. Viongozi wanatoka kama vile wamemwagiwa maji. Nyolwa, nyolwa wanapanda gari wanaondoka. Tulipiga kelele, tulitulia, tulikuwa tunajua mwisho utafika. Tutavumilia lakini itafika mapindi. Tukubali kuota nundu kama ng'ombe. Sasa hatuwezi kufikia kuota nundu. Tumeshaamua ubaya kama walivyoanzisha slogan ya ubaya ubwela, ubaya umehamia kwa viongozi. Huo ubaya ubwela ushawarudia wenyewe au tunao. Yaani watake wasitake. Operation ya kausha damu tunaondokana nao wote, wanaondoka pale. Yaani lazima tusafishe bandari. Kama waliondoka maduka bado kuondoa magenge. Wote kwisha pale Simba, mambo mengine yanaendelea. Na narudia tena, viongozi mnaoshindikiza vyombo vya habari visifanye press na sisi. Nyinyi kazi bure. Sisi simu zetu peke yake tayari vyombo vya habari. Tunajirekodi, tunatupa kwenye magrupu. Kwani lazima watu rekodi yao? Kwani ujumbe haufiki? Sasa tukigoma kuja uwanjani, hao jamaa wamerekodi kule walikuwa na chombo gani cha habari wa? Kutoka Tabora huko. Wamesema kabisa hatuji uwanjani, hatununui jezi. Ajiulize huyo Jeruti kaeka bilioni 38, mtu anunui jezi ya dola. Nani atanunua hiyo? Bilioni 38 yake si ataidai hiyo? Atakaa Simba huyo? Si ataondoka? Alafu yeye anatuambia sisi kwamba tununue hata chumvi. Atanunua yeye hizo jezi, ataenda kuwagaia familia yake. Sasa tununue chumvi, atanunua hizo jezi, ataenda kugaia familia yake. Akitaka usalama ndani ya Simba, Simba ifanye vizuri, basi Mangungu na jopo lake wote out. Na huku Mohamed Dewji, ujuzi uliposti kwenye ukurasa wako wa Instagram baada ya press yetu kwamba unaambia tutulize pressure, tutulize monkali. Wamekujibu jana, wamekukataa. Mpende akupendaye, sio kupenda achana naye. Kwa hiyo washakukataa. Kwa hiyo kutoka hapo ukirudi tu kutoka huko Dubai, piga chini tu yegeni na hao wote, fagia hapo. Mpaka tumesikia ushateua bodi kamati ya usajili, alafu mwenyekiti tu yegeni. Katisema mwaka jana tumemtoa kwenye mwenyekiti wa bodi. Leo huyo huyo umpe akawa mwenyekiti wa usajili, akamsajili nani huyo? Huyo sio ndo katuletea Jobe huyo? Sio ndo umetetea kina Baba Kaisari hao, kina Sawadogo. Leo akaya hapo anafanya nini hapo? Kwa hiyo bwana, huyo mtu ukimng'ang'ania basi kibao kinawezekana kikabadilika kihamia upande wa pili. Mimi nakwambia kabisa Mohamed Dewji, sisi angalia jopo kubwa liko wapi la kupigania wewe. Umetoa Simba mbali. Umetoa madongo poromoka huko. Sawa, Simba sasa hivi iko nafasi ya 5 Afrika. Wewe uko nafasi ya 12 Afrika. Hapo awali ulikuwa tajiri nafasi 12. Umepanda kwa sababu ya kuwa Simba. Heshima unaipeleka Simba na wewe heshima yako inapanda. Bidhaa zako zinauzika. Au wenyewe nyuma mwiko wote wananunua bidhaa zako. Hawana jeuri, wananunua. Leo mtu anakuja, tunamwambia atoke. Wewe tena unataka huyo huyo, yaani ndio ile ile Abdalla kumuita Dula. Piga chini tu again, tafuta watu wengine. Huyo ndio mharibifu wa katiba yetu. Hawezi kubaki ndani ya Simba. Huyo mapema sana, fagia uwanja na kina Mangungu wao wakalime miogo.